Asifiwe. Hallelujah. Good morning, good morning. Happy new month. Happy blessed month of March. Unanipokea ukiwa upande gani asubuhi ya leo? Nashukuru Bwana kwa sababu yako. Kwa sababu si ni Mungu tu amefanya haya mambo. Juzi tu tulikuwa hapa, tulikuwa tunasema Happy New Year. Ai? And today, this morning, we are entering the month of March. Oh, it has been God. God has been so faithful unto us. Na tuko na kila sababu ya kumshukuru Bwana na kumwambia asanti kwa sababu ya umbali ambao ametuleta. Tuko karibu kumaliza one third, eh? One third of the year. One, is it one third or one quarter? One quarter of the year. One quarter of the year. Tuko karibu kuimaliza. Maana tumeingia mwezi wa tatu. Joe Modia, my brother. Mheshimiwa, karibu sana. Happy new month from wherever you are watching me from. Nashukuru Bwana kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa hapa, wewe umekuwa ukinifuatilia. Mungu akubariki na akutendee mema. We are here and we are live and we are kicking. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake. Unajua, uzuri ni kwamba Mungu ni mwema na anatupenda na anatujali, na hata asubuhi ya leo ametupatia nafasi ya kufurahia ndani ya wokovu. Na kwa hivyo nakushukuru sana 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 wewe ambaye umeamua kuhesabika kuwa mmoja asubuhi ya leo kuwa pale ili tukaweze kuenenda kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo nashukuru Bwana, maana najua ya kwamba yeye ndiye amefanyika, yeye ndiye amefanyika na ametupatia hii nafasi ili tukaweze kuwa na wakati wa kusikia neno lake tunapoanza huu mwezi wa tatu. Ni vizuri tukaelewe ni lipi hilo Mungu amepanga katika maisha yetu. What has God planned upon our lives? Because it is good, it is always good to know what God has planned for us in each and every time. Na asubuhi ya leo, mahali popote unanipokea kutoka, nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa na aliniokoa nikiwa tu kijana mdogo, na bado naendelea kuona utukufu wake. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya umbali ambao amenileta. Amekuwa Mungu wa kuaminika, amekuwa Mungu mwema katika maisha yangu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni Mungu ambaye huwa anadumisha. And so without far much ado, nataka tukaweze kuingia katika maombi. Mwalimu mwenzangu Mutemi, nakuona uko pale, karibu sana my brother. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Kwa hivyo nataka tuweze kuingia katika maombi ili nikakuletee neno. Unajua ni asubuhi, najua watu wanajiandaa kwenda kanisani. Tumechelewa kiasi kwa sababu ya sababu ambazo zingeweza kuepukika kama dakika 10 hivi, lakini hizo tutaweza kurecover na najua ya kwamba Mungu anaenda kutubariki na anaenda kutuinua. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this morning. We glorify you, we honor your name, for you are good to us. Thank you for this day. Thank you for this morning. Thank you for this new month, oh God. We are so grateful to see ourselves in the month of March. It is not through our might. It is not through our efforts. It has been only your heart. It has been only Your great love and your mercies, which are new each and every morning. The Lord, you have given us such an opportunity to be alive, to be here, Jehovah God, to hear your word, to hear what is your will upon our lives in the mighty name of Jesus. How we welcome your presence this morning. The Lord, you're going to speak unto us. You're going to talk to this gentleman. You're going to talk to this lady. You're going to talk to this servant in the mighty name of Jesus. Oh Lord, we cannot do it without you. We desire to hear from you. We desire to be held our hands by you. We desire to be directed by you, O Jehovah God. We surrender ourselves unto you. We surrender our minds unto you. We surrender our hearts unto you. We surrender our whole being unto you. For you have been a faithful God unto us. And Lord, this morning, how we pray that you're going to meet us at the point of our needs, oh God, as your word is coming to our lives, oh God. May it change it. May it change us, oh God. May it, oh my Father, influence the way we do things, the way we think, the way we see things, in the mighty name of Jesus. Tunakugojea Bwana, tunakutumainia na tunasema ni asante, maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Si useme tu amen. Sema amen, sema amen. Asanteni sana kwa sababu ya wale ambao wana tap the screen. Make sure you tap that screen as much as possible. Mara nyingi kama vile uwezavyo, na itakuwa vizuri. The Bible says in the book of Acts chapter number 3, verse 1 to 10, and one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Now, a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up. And instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That is our word this morning. And I want to speak about when the word walks. Wakati neno linapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ni story ambayo tunaielewa vizuri. Ni story ambayo tumesikia kwa siku nyingi, lakini asubuhi ya leo ile story Mungu ameileta tena ili tukaweze pia kuelewa siku kama ya leo ni kipi Mungu anataka tukaweze kujua. Na kwa hivyo nimesema kichwa cha neno asubuhi ya leo kinasema "When the word walks", ama wakati neno linatembea. And our theme is the proclaimed word of God carries the power to transform irreparable past and release dynamic visible place. Ama neno la Mungu linapotamkwa, neno la Bwana linapotamkwa linabeba nguvu na mamlaka ambayo iko na uwezo wa kubadilisha mambo ambayo pengine yalionekana ni kana kwamba hayawezi yakabadilika, na pia inaleta mabadiliko ambayo wakati mwingine yanaonekana ni kana kwamba siyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. So when the word of God comes, it Does not leave our situations the way they were. When the word of God comes into our lives, when the word of God comes into our situation, there must be a change. Lazima kuwe na mabadiliko. Neno la Bwana halianguki. Maandiko inasema, my word will not just come in vain, but it must accomplish the purpose. Maana wakati neno la Bwana linapoachiliwa linakuwa na nguvu yake. Na kwa hivyo hapa tunaangalia, tunapata we are introduced to a man with a 40-year prison sentence. He was not in a cell, the physical cell that we know, but in a body that could not carry him. He was carried to the temple gate called Beautiful every day. He was surrounded by religion. He had no strength. He was asking for money to survive, but God was about to give him power to thrive. Praise the name of the Lord. Na najua ya kwamba tunaelewa hili neno vizuri. And so this passage is not just a testimony of physical healing. It is a living parable of what happens when the living word of God invades a dead situation in our lives. It answers the questions. What is the power in the word? Unajua watu walichukulia tu neno la Mungu tu kuwa bure. Yaani tu unaweza amuka tu ukasema mambo tu, lakini haujui kuna nguvu ambayo inafanya kazi kupitia lile neno. Na my point number one says the word penetrates the crowd. Ama neno linapenya hadi kwa umati, kama vile tumeweza kuona pale katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 3 and verse 4 to 5. The Bible says Peter looked straight at him, as did John. Then he said, "Look at us." So the man gave his attention, expecting to get something from them. So the first movement of power happens in the gate. Hallelujah. Na inafanyika mahali watu wako na uwazi, wanaona. The world looked past this man, but Peter looked through him. Watu walikuwa wanafika pale kila siku, wanaangalia yule mtu, wanasema, "Ah, yule tu anahitaji tu shilingi 1, anahitaji tu shilingi 5." Ah, but I thank God that there were men of God who were full of the Holy Spirit and they understood that the word of God is a seed. The word of God is powerful. Before the word is spoken, it demands attention. Na ndio wanamwambia, hebu tuangalie, tuangalie, tutizame. Bwana Yesu asifiwe. The word of God does not mumble. It commands focus. It needs us to be focused. It needs us to have attention to our God. Praise the name of the Lord. The man expected silver and gold, the currency that happens here on earth. But Peter, they were carrying the currency of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema in the book of Hebrews chapter number 4 and verse 12 that for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. So the power in the word of God is that it penetrates. Huwa inapenya. It cuts through the noise of our expectation. Huyu mtu alikuwa yeye ana expect kama vile siku ya leo ukienda kuhubiria watu ukose kuambia ya kwamba Mungu anaenda kuwabariki na pesa mingi, Mungu anaenda kuwapa manyumba, Mungu anaenda kuwapa magari. Watu wengi wataona ni kana kwamba hauna anointing juu ya maisha yako, lakini hawajui kuna nguvu ambayo inapatikana kupitia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
So when we invoke the word of God, it gets to the root of our need. And our need is wholeness in Jesus. So tunahitaji ya kwamba tukaelewa ya kwamba neno tunalosoma kila siku, neno tunalosikia kila siku kutoka kwa watumishi wa Mungu limebeba nguvu, limebeba uzito, limebeba mamlaka, liko na uwezo wa kung'oa mapepo, liko na uwezo wa kung'oa all principalities, liko na uwezo wa kung'oa magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. And my point number 2 says, the word releases authority. When we use the word of God, it releases authority. Inaanguza mamlaka na nguvu. And here is the climax. Peter does not offer a prayer request to the ceiling. Maana alielewa kuna nguvu katika kutamka neno la Bwana. He speaks a command to the ground. He says, then Peter said in Acts chapter 3, verse 6 to 7, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. So Peter understood that the word is not just information. So whenever you read the Bible, my sister, whenever you read the Bible, my brother, understand that that is not a storybook. You are reading a word that carries authority. It carries power. Praise the name of the Lord. And he spoke in the name. And in the ancient world, a name represented the character and the authority of the person. When Peter spoke the word, he was plugging the man into the power grid of Jesus Christ because he knew Yesu ako na nguvu. John 1 and verse 1 says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." So whenever we use the Word of God, whenever we say the Word of God into our situations, whenever we say the Word of God into our workplace, we invoke the authority of heaven. And so it manifests itself na inafanya kazi katika maisha yetu. So why does the word have power? It is because the word is Jesus. When we speak scripture, we are not reciting poetry. We are not reciting just a composed word by man. No, we are releasing the presence of the living Christ. The man's feet and ankles, they became strong because the Creator, and I want you to hear this, the Creator of the feet and the ankles showed up. Maana si Mungu, si mtu alitengeneza miguu ya mtu. Kuna yule ambaye alitengeneza, kuna yule anaweza badilisha hiyo figo yako ambayo umeambiwa na daktari iko na shida. Kuna mtu ambaye anaweza badilisha. Hiyo roho yako umeambiwa iko na maji, iko na shimo. And he is none other than Jesus Christ of Nazareth, because he carries power. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. My point number 3 says the word transforms visibility. Ama neno linaleta mageuzi ambayo tunaweza kuona. Acts 3 verse 8 to 9, the Bible says, he jumped to his feet and began to walk, and then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all the people saw him walking and praising God, hapo chini inasema wakastuka, wakashangaa, wakaduaa. The result of the word is not just a physical change, but mention of praise. Praise the name of the Lord. Wakati unasema na unaquote neno la Bwana, Ambalo hata shetani alijua akalitumia vibaya. Wakati unaquote neno la Bwana na wewe ni Mkristo kamili, hilo neno litafanya kazi kama vile umesema, maana hilo neno limebeba nguvu. And I want you to notice this progression. This man was carried in verse 1. He was held in verse 7. And then he was walking in verse 8. The word gave him independence from his stretcher, but interdependence with the body of Christ, he went with them. Praise the name of the Lord. So furthermore, his praise was public. Alimsifu Yesu mahali watu walikuwa wanaona. For 40 years, he was a piece of furniture at the gate. Now he is a monument of mercy in the temple. Praise the name of the Lord. And the Bible says in the book of Isaiah 55 and verse 11, "So is my word that goes out from my mouth. It will not return to be empty, but will accomplish what I, the Lord, desire and achieve the purpose for which I sent it." Huyu ni Mungu anasema ya kwamba wakati tunalitumia lile neno la Bwana, wakati tunasema neno la Bwana tukiwa tulimemaanisha, litaanza kufanya kazi, litaanza kutembea katika maisha yetu. Oh my God, maana neno la Bwana ni la ukweli. Neno la Bwana linaleta mabadiliko. The Bible says, my point number 4, and I think it is my last point, the word invokes wonder. The word invokes wonder. In verse 10, the Bible says, they recognized him as the man who used to sit begging at the temple gate, called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Maana watu wanakujua, watu wanajua hali yako, watu wanajua to which extent you can go. But let me tell you this, when the word of God walks into your life, when the word of God penetrates in your life, it will leave an evidence of power. The word wonder, it is the reaction of people who have seen the intervention of God. The word preached with power should always lead to wonder. Not wonder at the preacher, but wonder at the change. Praise the name of the Lord. And the Bible says in Romans 10 and verse 17, consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. So tunapokea imani, na ile imani tukiitumia kutumia neno la Bwana, lile neno linaleta mabadiliko katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. So the people were filled with wonder. Why? Because they saw a man walking who shouldn't have been able to walk. This wonder opens the door for faith. The power in